Like na comment na kushare. Leo nataka tuangalie sifa mojawapo ya mtu kiongozi. Sifa ya kwanza ya kiongozi, ili uwe kiongozi bora, cha kwanza unatakiwa uwe na maono makubwa ambayo hauwezi kuyatimiza ukiwa peke yako, bali hayo maono yako yanatakiwa yatimizwe yakiwa na watu. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya kiongozi. Kiongozi unatakiwa kuwa ni mtu mwenye maono makubwa, tofauti sana na watu ambao umewaajiri. Hivyo tambua, ukiwa una maono ambayo unahisi unaweza ukayafanya mwenyewe, tambua ya kwamba huna sifa ya kwanza ya kuwa mtu kiongozi bora. Kiongozi huwa ni mtu mwenye ndoto kubwa ambayo haiwezi kutimizwa akiwa peke yake, bali inaweza kutimizwa wakiwa watu kadhaa. Na ndoto kubwa huwa ina uwezo wa kuwashika watu wakubwa. Ukiona ni kiongozi lakini unashindwa kuamudu watu unaowafanya watimize ndoto yako, huna sifa ya pili ya kuwa kiongozi. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. See you.